Kama una moyo wa kumuumiza mtu mwingine asiyekuwa na hatia, wewe ni Yuda tu Iskarioti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama una wazo la kukandamiza mtu mwenye nia njema nawe kwenye maisha yako, wewe ni Yuda Iskariote. Mtafilisika, mtaporomoka, mtaisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Chungeni wokovu ambao mko nao, msiwaze kufikiria kuumiza mtu ambaye unaona kabisa huyu mtu ni wa nyumbani kwangu, ananipenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ni kifungo cha watu wengi. Hatutasogea, hatutaona matokeo kama wewe kweli umeokoka na unamtafuta Mungu katika maisha yako. Baya kabla halijampata yule ambaye unafikiria litampata, linakurudi linakupata wewe. Ninasema sana, jitahidini kutoa sadaka, jitahidini kutoa zaka, jitahidini kujitoa kwa ajili ya Kristo. Yoyote anayejitoa kwa ajili ya Mungu huwezi kumfanyia baya. Ni andiko liko wazi, huwezi kumfanyia baya. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kumfanyia baya. Ulitaka filisike, utafilisika wewe. Ulitaka ibike, utaibika wewe. Ulitaka apate tabu, utapata tabu wewe. Usiwahi. Nilizungumza juzi Jumanne, nilisema Jumanne, nikasema mtu mwenye neno la Mungu haibiki. Mtu anayemtolea Mungu zaka, ukimgusa usogee mahali. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anayejitoa kwa ajili ya Mungu ukimgusa utafilisika, sababu ile vita sio ya kwako, ni vita ya Mungu. Yeye hakuoni, ila Yesu anayemweka kwenye moyo wake anakuona. Kwa hiyo yule ni mboni ya jicho la Bwana. Tamanini kuwa hivyo, ni kitu rahisi sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Tamani kuwa mtu wa namna hiyo. Acha ubabaishaji huko duniani, utanyongwa kabla ya siku zako.